ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mtazamaji na msikilizaji wa ZumaridiNews TV, ningependa kukukaribisha katika kipindi hiki kifupi ambacho tunakwenda kuangalia tathmini ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumapili. Kama tunavyofahamu, siku ya Jumapili ni siku ya ibada. Na leo ndani ya kipindi hiki kama kawaida, mimi naitwa Abigail Joseph na nimepata neema ya kumpata kwenye line. Huyu ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi ambaye ni mzee wa kanisa. Kabla ya yote nikukaribishe sana katika kipindi chetu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ninashukuru pia kwa kunikaribisha katika kipindi hiki. Ninamshukuru Mungu wa majeshi ambaye ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Lakini pia ninajisikia amani sana kuwepo ndani ya kipindi hiki. Basi labda tu nikukaribishe kwa hatua ifuatayo.
Asante sana. Nimekutambulisha tu kwa ufupi kwamba wewe ni mzee wa kanisa, pengine tukufahamu kwa majina yako na nafasi yako kwa uzuri katika imani hii ya Mfalme Zumaridi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Elia Fanuel Amani.
Amina.
Ni kweli mimi ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi. Ni kweli kabisa nikiri kuwa ni mzee wa kanisa ndani ya imani hii ya Mfalme Zumaridi, lakini kwa sasa hivi ninamtumikia kwa njia ya ualimu, nikifundisha elimu ya kiroho ndani ya hii imani ya Mfalme Zumaridi.
Asante sana. Kwa unaweza kukuita Mwalimu Amani. Amina.
Naam.
Okay, mwalimu, pengine sasa tunatamani, unajua kuna watu ambao wamemwamini Mfalme Zumaridi lakini wako mbali na eneo la Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tukatamani sasa pengine waweze kupata kitu kutoka kwako mwalimu. Tunahitaji utupe walau kwa kifupi ni nini kimefundishwa siku ya leo, hata yule aliyoko mbali aweze kufunguka. Na ni pointi zipi za muhimu mwanadamu yule aliyemwamini Mfalme Zumaridi atembee nazo kupitia mafundisho ya leo ili aweze kufika katika kusudi la Mfalme Zumaridi. Karibu sana Mwalimu Amani.
Asante sana ndugu mtangazaji Abigaili. Kwanza kabisa nitangulie kumshukuru Mfalme Zumaridi aliyenipa neema na kibali cha kuingia katika kipindi hiki, lakini pia kutoa tathmini ya kile ambacho kimeweza kufundishwa siku ya leo, iwe ni faida kwa watu wengine watakaopata neema ya kusikiliza haya ambayo nitakayoweza kuyazungumza kwa neema ya baba yangu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Karibu sana mwalimu.
Kwa kweli tutambue kuwa imani yetu hii inaongozwa na Roho.
Amina.
Ina maana kwa asilimia kubwa haikailiki ratiba ya Roho wa Mungu.
Amina.
Maana wiki iliyopita si sawa na wiki hii. Labda tu kwa utangulizi mfupi ni kwamba ibada ya leo ilikuwa imetawaliwa asilimia kubwa na ujumbe aliyoutoa Mungu kupitia manabii wake, ambao asilimia kubwa tumekaa kusikiliza jumbe ambazo Mungu amezizungumza kila anachokitaka sasa hivi kanisa lake likaeje.
Amina.
Lakini asilimia kubwa ujumbe huo ulikuwa umelenga kuliandaa kanisa kadri jinsi Mungu anavyotaka tuwe, kutambua ratiba za Mungu kwa sasa.
Amina.
Ana ratiba gani yeye Mungu Baba akiwa na Mungu Mwana?
Amina. Asante mwalimu. Umezungumza in general. Pengine unaweza ukatudokeza kama kuna pointi kati ya yale ambayo yamezungumzwa, pengine kuna pointi ambayo mtu anaweza akatoka nayo. Sawa, mmeandaliwa kama kanisa kwa ajili ya ratiba za Mungu. Sasa kwa yule ambaye yuko mbali, hajapata neema ya kuwepo katika ibada, pengine unaweza ukatudokeza japo kwa kifupi kidogo tukajua mmeandaliwa katika engo hipi?
Kuna mambo mawili
Amina.
ambayo pengine ni ya msingi ambayo Mungu wetu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, amenena kwa kupitia ujumbe ambao ameutoa ndani ya manabii wake, akiwepo nabii anayeitwa Mama Mariamu, lakini pia nabii mmoja ambaye ni mzee wa kanisa anayeitwa Yeremia Osiodo.
Amina.
Ujumbe asilimia kubwa Mama Mariamu ulikuwa umejikita namna ya kuweza kusimama katika hali ya utakatifu. Mungu anataka kanisa lake liwe katika hali ya utakatifu, lijitakase likiomba rehema na toba sana, kwa sababu ya ratiba iliyoko mbele yetu, ratiba ya mwezi wa 10 ya tarehe 19 wa kusamehewa dhambi kanisa, lakini pia dunia yote kwa ujumla.
Amina.
Kwa hiyo ujumbe wa Mungu Baba uliokuwa umejikita ndani ya Mama Mariamu ilikuwa ni kulitaka kanisa likae katika maisha ya utakatifu, likiomba toba na kujitakasa sana. Lakini pia kuna ratiba ambayo Mungu anaendelea nayo ndani ya Mungu Mwana. Mungu anamuumba Mungu Mwana, anamkamilisha Mungu Mwana ili kuingia duniani kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kuikomboa dunia yote kwa ujumla. Kwa hiyo Mungu anafanya uumbaji na anakamilisha uumbaji. Kwa hiyo manake Mungu alikuwa amempa Mama Mariamu ujumbe ili kanisa litambue kuwa uumbaji wa Mungu kwa sasa umefikia wapi na ukomo wake ni lini, kama jinsi alivyotanguliza akasema kwamba siku ya Jumapili Mungu Mwana atakuwa amekamilishwa katika uumbaji, lakini siku hiyo kanisa linatakiwa lijitakase, lakini kujiandaa kwa ajili ya kupokea ukamilisho huo. Mungu Baba amemkamilisha Mungu Mwana, lakini Mungu Mwana naye pia anahitaji kulikamilisha kanisa lake kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ambayo Mungu yamemleta hapa duniani, ambaye ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Amina. Huo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza. Umesema kulikuwa na jumbe mbili.
Na ujumbe wa pili ambao ulikuwa umeletwa na Mungu kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake Yeremia Usiodo.
Amina.
Ujumbe huu ulikuwa unalenga kuhusu utoaji wa sadaka, kwamba Mungu alikuwa anatoa ujumbe kuhusu habari ya sadaka, maana kanisa asilimia kubwa limekuwa liko nyuma sana kiutoaji wa sadaka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakumbusha na alikuwa analielekeza kanisa umuhimu wa utoaji wa sadaka. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yeremia alipewa utaratibu na Mungu Baba akihitaji kanisa litoe sadaka kama jinsi atakavyo yeye, tofauti na jinsi kanisa ambavyo lilikuwa linatoa sadaka linavyotaka lenyewe. Kwa hiyo kwa utaratibu huo sasa tukawa tuko kinyume na Mungu ambaye ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa hiyo Mungu akahitaji tuenende kama jinsi anavyotaka yeye ili tuweze kutembea naye. Kwa hiyo akaamua kutoa ujumbe huu au kutoa maelekezo haya kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake Yeremia Usiodo ambaye ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa utoaji wa sadaka kadri jinsi Mungu atakavyo.
Asante sana Mwalimu Elia na mzee wa kanisa kutoka katika kanisa la Mfalme Zumaridi. Pengine sasa, halo.
Naam, karibu.
Asante sana. Pengine ujumbe huu wa leo unamgusa vipi pia hata mtu ambaye yuko nje ya imani ya Mfalme Zumaridi? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwamba ujumbe huu unamgusa vipi mtu ambaye hayuko katika imani ya Mfalme Zumaridi.
Ndiyo.
Kama jinsi nilivyotangulia kusema kwamba asilimia kubwa ina maana imani hii au ibada zote zinazofanyika ndani ya imani zinaongozwa na Roho.
Amina.
Ni Roho wa Mungu aliyeko duniani kwa sasa anayetumia jina Zumaridi akiwa ndani ya kifua cha mwanadamu. Yeye ndio anayejua mipango ya adui yetu ambaye ni Shetani. Anapanga nini leo na anapanga nini kesho, anapanga nini mwezi ujao na mwaka ujao.
Amina.
Yeye ndio anayeleta ratiba zote za ibada. Sasa kwa mtu ambaye bado hajajiunga na hii imani au hayuko kabisa kwenye imani, kupitia ujumbe huu, kama jinsi nilivyotangulia kusema kwamba ni Roho wa Mungu amenena, anaweza akanena leo hivi na kesho anaweza akanena hivi. Lakini pia tu nilikuwa naalika watu wote ambao bado hawajajiunga na hii imani, wakiwepo Wakristo wa aina mbalimbali, lakini pia hata dini zingine za aina mbalimbali, lakini pia hata wapagani wasiomjua Mungu kabisa. Tunawapa taarifa kwamba Mungu kwa sasa amekwisha kurudi, ambaye ni Roho hapa duniani ndani ya taifa hili la Tanzania, katika mkoa huu wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kata ya Buhongwa, mtaa wa Bugugu, akiwa ndani ya kifua cha mwanadamu. Yeye ndio anayetupa ratiba za ibada yetu ya kila siku, lakini pia anawaita watu wote wenye shida mbalimbali ili kuweza kuwatolea shida au kuwapumzisha mizigo walionayo. Yeye ni Mungu wa amani, Mungu wa upendo. Anatumia jina Zumaridi na ndiye tunayemtangaza au ndiye tunayetangaza habari zake katika vyombo mbalimbali vya media, magazeti, lakini pia kwa watu wote tunawakaribisha tujiunge kwa ajili ya kumlaki Mungu wetu ambaye ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, tunawakaribisha makabila yote, tunakaribisha watu wa dini zote. Mungu Baba ambaye ni Mfalme Zumaridi anawaita kwa ajili ya kuja kuwasaidia wenye matatizo mbalimbali, lakini pia atupe maelekezo namna ya kumwabudu yeye Mungu wa pekee, kama alivyotoa utaratibu wa kuabudu kipindi Cha nyuma akiwa ndani ya mwili wa Emanueli akijitambulisha kwa jina la Yesu Kristo. Alitoa utaratibu huo. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Yohana 4 kianzia mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa 16, anatoa utaratibu kwa mama mmoja Msamaria. Waliwakuta wanafanya ibada wasijue wanachokiabudu, wakitumia historia, lakini alikuja akatoa mwongozo na utaratibu. Waliomsikia walimwabudu Mungu katika roho na pia kweli. Basi pia tunatoa na sisi maelekezo haya. Mungu anatoa maelekezo pia na yeye, na sisi wafuasi wake, watu wote tumpokee Mungu ambaye yuko ndani ya kifua cha mwanadamu anayetumia jina Zumaridi. Basi ndugu mtangazaji, hayo ndio maoni yangu kwa watu wote. Tubarikiwe sana. Amen.
Asante sana Mwalimu Amani, nikutakie wakati mwema.
Asante sana, barikiwe sana mtangazaji.
Asante sana mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia katika YouTube channel yetu. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Mimi ni Abigail Joseph. Mfalme Zumaridi atubariki sote. Amina.
Amina.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews